Bibi mwenye umri wa miaka 90 mkazi wa kata ya Sokoni II wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Penina Madero amefariki dunia baada ya wananchi kususia kumwokoa wakati akishambuliwa na nyuki kwa madai mwanaye alikaidi kuondoa mizinga iliyokuwa na nyuki kwenye makazi ya watu wilayani humo. Mwanaye akizungumza kwa uchungu amesema baada ya kupata taarifa kuwa mama yake anashambuliwa na nyuki alijitahidi kwenda kumwokoa lakini ilishindikana, hali iliyosababisha mama yake kuanza kutapika na alipopelekwa hospitali ya Kaloleni jijini Arusha muda mfupi baadaye alifariki dunia. Uongozi wa kitongoji cha Ulturoto uliopo katika kata hiyo umesema watu wengi walisusia kumwokoa bibi huyo kutokana na kijana wake kukaidi kuondoa mizinga ya nyuki katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 8. Inaelezwa kuwa kwa kipindi cha miaka 8 watu mbalimbali wamejeruhiwa na nyuki hao. Hii ni GADI TV.
Kwa kweli nimezaliwa mimi mwenyewe tu kwa huyo bibi, wengine ni wasichana. Sasa alikuwa ananitegemea, inaniumiza sana kwa sababu nimepata shida sana na amenisaidia vya kutosha. Hata nikiwa mkubwa alikuwa ananibeba mgongoni. Sasa ndio nimebakia hivi hivi. Kwa hiyo kwa kweli ndio hivyo. Mizinga ile ziko mbili pale na ni za kwangu. Sasa bibi alipofika pale kwenye mzinga alianza kufukua maombo. Sasa alipokuwa anafukua, nyuki wakamzunguka wakamng'ata. Sasa katika ile kumng'ata ndipo akamuua mmoja. Sasa harufu na yuko yani mtu uko hapa karibu naye amekaa hapo. Kwa kweli yani basi ndio alivyomshambulia. Sasa kulingana miguu imelemaa, hawezi kukimbia, hawezi kuamka. Ndio maana nyuki wamemshambulia pale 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 pale. Mimi nimeenda kumuinua pale kwenye mti akiwa anajiburuta anajiburuza, yani basi tu.
Huyu baba amekuwa ni mtu ambaye si msikivu, ukimwambia kitu, ukimweleza tu kitu, yeye anakuwa kama mbishi mara nyingi, sababu kuna mambo mengi yani katika jamii hii, kwa sababu tulishakaa sana mara nyingi kwenye vikao vikao, amekuwa yeye ni mvurugaji, yani hasikii, yani haelewi. Imepita miaka 8, lakini sasa ndio hatimaye jana ilikotokea kwamba mama yake alitoka akafika maeneo yale, mjukuu wake alimfuata akamwambia rudi, lakini akaendelea kupita kule, ndio baadaye sasa wakaanza kung'ata, na yeye mwenyewe kaitwa na akaenda kumuokoa, naye akadhurika pale. Kilichotokea wao ni wengine ni kususia kukaa mbali, kuonekana kwamba kama mnavyoniambia kwamba kama inaonekana kama kuna mgomo fulani.
Mimi kama baba nasema tuangalie sana mazingira ya kufuga vitu kama hivyo, ili tusije tukapata madhara zaidi.